Mimi kwa miaka, rais wetu ni kama baba yangu kimiaka, na kwa hivyo mimi namheshimu sana kama rais wa Kenya, na namheshimu hata vile alienda Sagana na pale KICC, na mtangazo wake namheshimu. Na mimi namuuliza pia kwa heshima sana, pia yeye atupe nafasi. Mtu akijichagulia kiongozi mwenzake ama yule anataka, pia yeye aheshimiwe kwa hiyo nafasi yake. Kwa hivyo sisi hatupigani na mtu yeyote, sisi tu tunajitafutia kiongozi mwenye atapeleka Kenya mbele, na hatutafuti kiongozi peke yake, Reverend. Sisi tunatafuta kiongozi kwa sababu mimi ile course nimesomea katika university ni course ya economics, na hii nchi ya Kenya iko pahali pabaya. Ile deni tumekopa kama nchi ya Kenya, it is closing to 12 trillion Kenya shillings. Mwai Kibaki aliacha hiyo deni ikiwa 1.8 trillion shillings. In the first era of President Uhuru and Deputy Ruto, hiyo deni ilikuwa 4.5 trillion. Kwa hivyo walikopa kama 2.7 trillion muhula wa rais wa kwanza. Hii muhula tumekopa pesa 7.2 trillion Kenya shillings. Tukifanya hesabu ya hiyo pesa, kuongea ukweli, huwezi ona hiyo pesa imeenda wapi, kwa sababu hiyo pesa kidogo tu unaweza kuwa umeweka barabara yote ya Kenya over 20,000 rami, that is around 1.2 trillion. Unaweza kuwa umeweka boma zote maji at 50,000, at 10,000 households, that is 500 billion. Kuweka stima at 10,000 households at 35,000, that is 350 billion. Ukiongeza zote, hata kujenga a level 5 hospital in every constituency, a university of 1 billion in every constituency, hiyo pesa haifiki 3 billion. Kwa hivyo sisi tunatafuta maneno ya kubadilisha Kenya, na kubadilisha kulipa hiyo deni na mwananchi afurahie ni kuangalia mkulima, tuweke GMR, guaranteed minimum returns ya kahawa, majani, maziwa na bidhaa zingine tunalima. Hiyo ingine ni kuinua wanabiashara, because all the countries of the world ambazo zimenawiri zimekuwa kwa sababu waliangalia kila mtu apate nafasi ya kujumuika kukuza uchumi yao, from South Korea to China na zinginezo. Na hiyo kusema hiyo, hakuna mtu tunatukana, tunasema tu kwenye tunataka Kenya iende mbele. Na sisi tumeongozwa na our deputy president, yeye ni mcha Mungu, anatuambia hata tukiomba kura, ombeni kwa heshima, kwa sababu wana Kenya wanajua kuamua na wanachukua ile line ambayo wataongozwa na Mungu.